La kusajili makurutu watakaojiunga na kikosi cha jeshi imetamatika rasmi katika kaunti ya Turkana, huku idadi ndogo ya wasichana na ya wanawake na wanaume waliohitimu kujiunga na kitengo cha wanahewa wakipatikana. Katika maeneo ya Oropoi na Nanam, Turkana Magharibi, vijana wawili tu walijitokeza kujaribu bahati yao. Cheboit Emmanuel anatueleza zaidi.
Zoezi la kuwasajili makurutu watakaojiunga na kikosi cha jeshi la Kenya KDF limekamilika katika kaunti ya Turkana ambapo maelfu ya vijana walijitokeza. Hata hivyo, vijana wengi walikosa kupata nafasi kwa sababu ya changamoto ya majina kutoambatana na vitambulisho na vyeti vyao.
We had issues with the certificates, anomalies between the names in the certificate and also in the IDs. And we've been able to advise prospective candidates to go and have affidavits or a change in their documents so that they are eligible in future. Most of the candidates were eliminated due to medical reasons.
Turkana ina maeneo bunge ya Loima, Turkana ya Kati, Turkana Kusini, Turkana Mashariki, Kaskazini, Magharibi na Kibish. Katika kitengo cha kusaka makurutu watakaojiunga na jeshi la wanahewa, vijana Turkana walikosekana kwani wengi walijipata hawakufanya somo la fizikia na kemia, huku kata mbili za Oropoi na Nanam zikiruhusiwa vijana wawili kujaribu kazi.
However, we had challenges with the divisions of Oropoi and Nanam, who had very few individuals who turned up for the exercise, with Nanam having only two, out of which we got the two who are service members.
Wanafunzi wetu, mimi nafikirianga serikali ndiyo inakataa kuandika watu. Nimekuja kujua ya kwamba kitu moja, kumbe wanafunzi wetu wanapo join form 1 wanaonanga kama hii kitu inaitwa physics, mimi naona wamewacha kitu inaitwa kama science, wamewacha. Sisi tunapotafuta school fees ya watoto, watoto naye muende shule na muende mtafute ile certificate ile ambayo inatasaidia wewe. Subject ile itakusaidia. Kwa sababu wewe mambo ya physics unajua kama Waturkana ni kama wanaona kuenda kuundaunda mastima ati hiyo si kazi. Hiyo ni kazi my friend. Kwa sababu sasa kama ndege wewe kuendesha lazima ujue kwamba hiyo ndege iko namna gani. Mambo ya mabomu lazima wewe naye ujue upitie, ndio ukienda kwa serikali unatusaidia.
Kufikia sasa vijana 50 na wasichana 18 wamesajiliwa Turkana na wametakiwa kuripoti katika chuo cha mafunzo cha RTS Eldoret tarehe 12 mwezi Aprili kuanza mazoezi.
Tunashukuru tumepata kazi na pia tutatumikia serikali na pia watu wa kaunti ya Turkana.
Mamia ya vijana walijitokeza katika zoezi hilo la kusajili makurutu wa KDF. Hata hivyo, wanaume wengi walichujwa kwa sababu ya kujihusisha na utumizi wa dawa za kulevya, huku wasichana wakiondolewa kwa sababu ya mimba za mapema. Watu 16 watasajiliwa kutoka maeneo ya Isiolo ya Kati, Isiolo Mashariki, Ngaremara na Oldonyiro.
Kutoka kwa GSO, GSOU, yani General Service Undergraduate, pamoja na GSO General Service Officer hadi ile recruits, tunatarajia kuchukua watoto karibu 16 hivi.
Shughuli ya kutafuta makurutu watakaojiunga na kikosi cha jeshi kimekamilika rasmi katika kaunti ya Turkana, na vijana ambao hawakuweza kufaulu wametakiwa kujaribu bahati yao mwaka ujao. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Kakuma, Turkana Magharibi.